Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya tamthilia kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni tamthilia inayokwenda kwa jina la Bondita. Hili ni jina la Kiswahili, lakini kwa jina la Kihindi tamthilia hii imeweza kupachikwa jina la Barista Babu. Ni miongoni mwa tamthilia pendwa sana kwa sababu ina mafundisho makubwa sana. Tukienda kukuchambulia kiundani kabisa kuhusiana na tamthilia hii, basi ni tamthilia ambayo inamzungumzia mtoto mdogo kukumbana na mazingira ya ndoa akiwa ungali bado mdogo. Kwa upande mwingine, tamthilia hii inafundisha kwamba ndoa za utotoni ni haramu sana, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya jamii watoto wadogo wanaolewa na kwenda kupewa majukumu ya watu wazima huku bado wakiwa ni watoto wadogo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tamthilia hii inakataza ndoa za utotoni, na ukiangalia kuna baadhi ya jamii kwa sasa katika ulimwengu huu kwa sasa wanaozesha watoto wao wakiwa wadogo. Kwa hiyo tamthilia hii ya Bondita ama Barista Babu inapinga ndoa za utotoni. Tukienda kuiangalia kwa undani kabisa, mtunzi wa tamthilia hii ni Shashi Mittal anayepatikana katika nchi ya India. Tamthilia hii ina season moja tu, lakini ina episodi 408. Ndani ya episodi hizo 408 utampata bondita mtoto, utampata bondita mkubwa, wote wameweza kuvaa husika vizuri kuhusiana na tamthilia hii ya Bondita, nini inachokitaka. Ifahamike, Bondita ni tamthilia ya Kihindi ambayo imeweza kuwa pendwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, lakini siku ya leo tupo hapa kukujuza maisha halisi ya waigizaji wa tamthilia ya Bondita, wale waigizaji ambao wameweza kuigiza vizuri sana katika tamthilia hii. E bwana, kama unaikubali tamthilia ya Bondita, nenda eneo la comment, ka comment hapo kwa upande wako ni mwigizaji gani ambaye ameweza kukukosha katika tamthilia hii ya Bondita, kisha usiache kulike video hii kama unaikubali Bondita, like video hii. Tukienda kuanzia mwigizaji wa kwanza ambaye aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Bondita, hapa tunakwenda kumwongelea mwanamama anaofahamika kwa jina la Sampurna Roychowdhury, ambapo katika tamthilia ya Bondita aliweza kuigiza kama mke wa Binoy na alikuwa mama wa kambo wa Anirudh Chaudhary. Lakini kwa upande mwingine huyu alikuwa ni shemeji yake na Trilochan Roychowdhury. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike Sampurna Roychowdhury katika maisha yake ya uhalisia jina lake halisi ni Pallavi Mukherjee. Pallavi Mukherjee ifahamike kwa sasa ana umri wa miaka 24. Alizaliwa tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 1997 na ifahamike alianza kuigiza mwaka 2014 katika komedi ya Miracle inayopatikana nchini India. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa yuko kwenye mahusiano na mahusiano yake ameweza kuyaficha, yaani mtu wake wa karibu ambaye yuko naye ameweza kumweka kiusiri zaidi. Lakini tukiachana na Sampurna Roychowdhury ambaye jina lake halisi ni Pallavi Mukherjee, turudi kwa mwigizaji mwingine ambaye aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Bondita. Huyu si mwingine ni Saudamini ama utapenda kumuita Mini. Saudamini aliigiza vizuri sana katika tamthilia ya Bondita, na huyu alikuwa ni miongoni mwa wanaharakati ama mwana mapinduzi ambaye alikuwa anapingana na utawala wa makaburu katika nchi ya India. Saudamini ifahamike pia aliweza kuigiza kama mke feki wa Anirudh Chaudhary. Lakini kwa upande mwingine katika maisha yake halisi Saudamini jina lake halisi ni Prandi Rathod. Prandi Rathod ifahamike alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 1999. Kwa sasa ana umri wa miaka 22. Na ifahamike alianza kuigiza mwaka 2018 katika tamthilia ya Priya Pelba, ambapo tamthilia hii ni miongoni mwa tamthilia pendwa sana katika nchi ya India. Na ifahamike yeye pia hajaolewa wala hayuko katika mahusiano. Huyo ndio Saudamini, jina lake halisi ni Prandi Rathod. Tukiachana Prandi Rathod, turudi kwa mwigizaji mwingine ambaye aliweza kuhusika vizuri katika tamthilia ya Bondita. Hapa tukienda kumwongelea Binoy Roychowdhury. Binoy Roychowdhury katika tamthilia ya Bondita, huyu ndiye aliyekuwa baba yake Anirudh.
Pia ifahamike alikuwa ni kaka wa Trilochan, alikuwa ni baba mkwe wa Bondita, bila kusahau alimuoa Sampurna. Lakini kwa upande mwingine Binoy Roychowdhury jina lake halisi ni Chandan Anand. Chandan Anand ifahamike alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 41 na alizaliwa huko Delhi, India, na alianza kuigiza mwaka 1997. Ifahamike hobi yake anapenda sana kuigiza, anapenda sana kusoma vitabu, anapenda sana kucheza mpira wa miguu. Huyo ni Binoy Roychowdhury, ambapo kwa upande mwingine ana mke na watoto wawili katika maisha yake ya uhalisia. Ukiachana na Binoy Roychowdhury, turudi kwa mwigizaji mwingine ambaye aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya Bondita. Hapa tukienda kumuongelea Trilochan Roychowdhury. Trilochan Roychowdhury huyu alikuwa ni baba yake Binoy, alikuwa kaka yake Binoy na alikuwa ni mjomba wa Anirudh. Fahamike aliweza kuvaa husika vizuri, na huyu ndiye miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiamini mila za kizamani sana. Alikuwa akiamini kwamba vitu vingine haviwezi kutokea bila kuungana na mila zile za kizamani. Kwa sasa tupo katika karne nyingine, karne ambayo watu wanaamini mambo mengi kuliko yale ya kizamani. Lakini Trilochan Roychowdhury jina lake halisi ni Rishi Khurana. Rishi Khurana ifahamike alizaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 1982. Kwa sasa ana umri wa miaka 40 na alizaliwa Lucknow, India. Ifahamike alianza kuigiza mwaka 2005 katika filamu ya Sins. Na hobi yake anapenda sana kufanya gym na anapenda sana kupika na anapenda kuigiza katika hobi yake. Ifahamike yuko kwenye mahusiano, bado hajafunga ndoa. Huyo ndio Trilochan Roychowdhury. Turudi kwa waigizaji wengine ambao wameweza kufanya poa sana katika tamthilia ya Bondita. Hapa tukienda kumuongelea Bondita mtoto. Bondita mtoto tuweza kumshuhudia, huyu ndiye aliyeolewa na Anirudh Roychowdhury akiwa mdogo, na aliweza kuhusika sana na kuamini mila za kizamani na kukataa kupata elimu, lakini mwisho wa siku ifahamike wakili msomi Anirudh akaweza kumwelimisha na akaweza kupata elimu na akaweza kuja kuisaidia jamii na kuja kuwa advocate, yani wakili. Sasa turudi kwa maisha yake ya uhalisia. Bondita mtoto ifahamike jina lake halisi ni Aura Bhatnagar Badoni. Aura Bhatnagar Badoni ifahamike alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2011. Kwa sasa ana umri wa miaka 11. Kwa upande mwingine ifahamike alizaliwa Dehradun, Uttarakhand, India, na alianza kuigiza mnamo mwaka 2020 katika tamthilia hii ya Bondita ama Basista Babu. Ni miongoni mwa tamthilia yake ya kwanza. Nifahamike kwa sasa anasoma na yuko darasa la 5. Huyo ndiye mtoto anaofahamika kwa jina la Aura Bhatnagar Badoni aka Bondita mtoto, ambaye aliweza kuhusika vizuri katika tamthilia ya Bondita. Tuachane na Bondita mtoto, turudi kwa Bondita mkubwa. Huyu ni mdada ambaye alikuja kujitokeza mbeleni katika tamthilia ya Bondita mara baada ya kupata elimu na kuja kujitokeza tena hadharani. Bondita mkubwa jina lake halisi ni Anchal Sahu. Huyu katika tamthilia ya Bondita aliigiza kama mke wa Anirudh, bila kusahau alifanikiwa kupata watoto wawili mapacha akiwa katika ndoa na Anirudh. Sasa ifahamike Bondita mkubwa huyu katika maisha yake ya uhalisia amezaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2002. Kwa sasa ana umri wa miaka 20 na alizaliwa Mumbai, India. Alianza kuigiza mwaka 2017 katika tamthilia Kuyan Utedil Chol. Hii ni miongoni mwa tamthilia pendwa sana katika nchi ya India, na ifahamike hobi yake anapenda kuwa modo, anapenda kuimba, anapenda kuigiza, bila kusahau katika mahusiano yake ya kawaida yuko single. Bwana huyo sio mwingine ni Bondita mkubwa, jina lake kamili kabisa ni Anchal Sahu. Anchal Sahu ni miongoni mwa waigizaji ambao ameweza kufanya poa sana katika tamthilia ya Bondita. Turudi katika mwigizaji mkubwa wa kiume ambaye ameweza kufanya vizuri katika tamthilia ya Bondita. Hapa tunaenda kumwongelea Anirudh Roychowdhury. Anirudh Roychowdhury huyu aliigiza kama mtoto wa Binoy, na ifahamike huyu ndiye aliyekuwa wakili msomi. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipigania mafanikio ama alikuwa akipigania zile mila potefu ziweze kukomeshwa katika jamii za sasa. Anirudh Roychowdhury ifahamike Vile vile aliweza kuigiza ni kama mume wa Bondita na alifanikiwa kupata naye watoto wawili mapacha. Jina lake halisi ni Pravisht Mishra. Pravisht Mishra alizaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 1998. Kwa sasa ana umri wa miaka 23 na alizaliwa Allahabad, India. Na ifahamike alianza kuigiza mwaka 2013 katika tamthilia ya Mahabharat. Lakini kwa upande mwingine hobi yake anapenda kuigiza, kucheza, kuimba na kuchora. Lakini kwa upande wa mahusiano bado hajaoa na yuko katika mahusiano. Huyo ndio Anirudh Raichandani, jina lake halisi ni Pravisht Mishra. Hiyo ndio orodha ama hao ndio waigizaji ambao wameweza kufanya vizuri katika tamthilia ya Bondita ama Barista Babu. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, nani amekuvutia zaidi na nini umeweza kukipata, mafundisho gani umeweza kuyapata katika tamthilia ya Bondita? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.